Nibadilishe sehemu ili nishushe sauti. Hizi ni habari za nchi. Tumekuja kugundua kuwa jeshi hilo sio wa Rusia, ni wa Romania. Maana tumeelewa kwamba Kongo haina uhusiano na Rusia. Ndio hivyo tumeelewa nyuma.
Okay.
Wakati mwanzoni tulijua ni Warusi ambao wanagombana. Hii vita sio vita. Kuna jeshi mmoja ambaye aliniambia kama Kongo haikai wasaini na M23, hii vita haitaisha. Hata watoto zetu wataishi, watoto wa watoto zetu, vizazi vinavyokuja hata 100 wataishi vita Kongo.
Huyu ni mwanajeshi anakuambia ambaye anapigana nao.
Mwanajeshi ambaye alikuwa vitani. Nilichukua muda nimuulize kwa nini, akalia.
Okay.
Akalia, akanijibu hivi.
Yes, ni wakati mwingine tena kwenye session yako ya LivenaGee, sehemu ambayo nakutanaga na mtu hapa kuongea naye kile ambacho kinamuhusu kwa namna ambayo aidha amejifunza ama amepitia, na ndio sababu pekee na kuwa naye hapa, na nipo ndani ya DRC, nchi ambayo ina historia ya tofauti na historia ya aina yake ya utajiri mkubwa, lakini pia ya ukubwa wa eneo, kwa maana ni nchi kubwa zaidi kusini mwa jangwa la Sahara, lakini ni nchi ya pili kwa ukubwa Afrika baada ya Algeria. So you can see Congo ni kubwa na ina madini mengi sana, lakini cha ajabu ni kwamba ndio nchi ambayo haina utulivu na ni mti wenye matunda. Kwa hiyo labda ndio sababu unapigwa mawe, we don't know. Lakini ambacho kimefanya nimekuja kuzungumzia Congo ni kwa sababu ya yale mambo ambayo yametokea wiki chache zilizopita. Wametekeleza hukumu ya kifo. Ni hukumu ya kifo ambayo inapigwa vita na jumuiya nyingi za kimataifa wakisema kwamba inaenda kinyume na haki za binadamu. Na moja ya sababu ama reason ya kwa nini jumuiya nyingi za kimataifa zinasema hukumu ya kifo ifutwe kwenye nchi nyingi ni kwa sababu ni hukumu ambayo huwezi kurudisha nyuma, haizingatii the fact kwamba binadamu nao wana makosa, binadamu nao wana makusudi yao, kwamba mtu anaweza akahukumiwa kifo alafu baadaye hata mkigundua kwamba hakufanya hilo kosa ama kulikuwa kuna makosa ya kisheria ama ya mchakato wa kupata haki, inakuwa huwezi kuirudisha. Tumeshuhudia watu wengi wamekaa magerezani kwa miaka 20, 30, 40, walifungwa maisha, baadaye inagundulika hawakuwa na hatia. What if waliuawa? Lakini sasa wanaosema waipitishe hii sheria ni kwa sababu nao wana reasons. Kuna baadhi ya makosa ambayo inakuwa ni ngumu kuyavumilia ama sometimes inakuwa ni ngumu kuyatolea hukumu ya kifungo kwa sababu watu husika wanakuwa hawaogopi hicho kitu ama haiwatishii the fact kwamba ni hukumu ya kifo. So tuanze brother, tuambie jina na unapatikana wapi ndani ya Kongo kwa yule ambaye ndo anakuona mara ya kwanza hapa.
Naitwa Manaja Mwafrika, naishi DRC Congo, eneo wanaita Kivu ya Kaskazini, kwenye makazi makuu ya Kivu ya Kaskazini Goma. Naishi kota la Mugunga.
Oh, Mugunga.
Yeah.
Okay. So brother, tuambie ni nini kimetokea mpaka mmenyonga watu vijana wengi kiasi hicho, na story ikoje ndani ya Kongo ya hilo tukio?
Stori za kunyonga watu bro, unajua hii nchi hata sisi wenyeji hatuielewi.
Okay.
Unanielewa? Hii nchi hata sisi hatuielewi. Tunakuwa kama wageni wakati tumezaliwa hapa, tunaishi hapa, lakini mambo yanavyoenda kisiasa na sisi tunavyozani na tunavyoona ni kwamba hatuelewi. Unaona hiki kinatokea leo, sekunde mbili kimebadilishwa, sekunde mbili kimerudi, mpaka sisi wenyewe hatuelewi. Manake ni kwamba hata mimi Mwafrika ukiniweka nishimamie nikuwe waziri wa mambo fulani, nabeba mambo ninavyozani mimi ninavyopenda, niseme hivyo. Kwa hiyo sisi ambao hatukusoma, wanasemaje, hatukusoma siasa, hatuelewi siasa inaendaje, lakini kwenye sheria zinavyoenda tunakutana watu wanabeba mambo wanavyotaka na wanavyozani, kisha tukiuliza maelezo wanatuelezea kuwa ni sheria inayoruhusu. Kwa hiyo hata sisi wenyewe hatuelewi, tunaenda tunavyoona, tunavyobebwa niseme.
Okay. Kwa hiyo ukikaa hapo umeniambia kwamba hilo eneo lako la biashara wanakuja wanajeshi, wanakuja wananchi wa kawaida, unakutana na watu, mijadala inaendelea hapo. Hilo tukio la vijana wengi kiasi hicho kunyongwa mtaani, nini ambacho wananchi wanaongea? Sababu huku nje ya Kongo kuna watu ambao wanasema ni sawa kwa walivyofikia, hamna namna. Kuna wengine wanasema kwamba no, sio sawa.
Nyinyi mjadala ukoje?
Niseme nieleweshe kitu kimoja. Unaona nchi ya Kongo ni nchi kubwa sana, kubwa sana kabisa. Unaona hapa Kongo pako watu ambao hawajawahi kumuona rais hivi hivi macho kwa macho.
Okay.
Unanielewa? Unaona huyu waziri ambaye ameweka hiyo sheria ya kunyonga, hata mimi mwenyewe Mwafrika navyojijua sijawahi kumuona hivi.
Unamaanisha nini?
Nimaanishe nini? Hii nchi utasikia katiba zimewekwa, lakini zimewekwa na zinatumika niseme huko Kinshasa. Unanielewa? Zimesemeka kwa nchi nzima, lakini tukiendana tuseme huku Goma, Kivu ya Kaskazini, sisi hatujawahi kuona oh, eti watu wamenyongwa, watu wamenini. Maana hao wakuluna ambao wananyongwa ambao tunasoma na sisi kwenye internet ni huko Kinshasa.
Okay.
Hatujawahi kuishi hayo mambo hapa Goma, eti watanyonga mtu ambaye alifanya kosa. Goma, Kivu bado
Okay, kama nimekuelewa meneja Mwafrika, ni unajaribu kutuambia kwamba Kongo kinachotokea Kinshasa makao makuu ni kesi tofauti kabisa na kinachoendelea hapo ama uhalifu unaoendelea hapo Kivu ya Kaskazini.
Kabisa.
Maana yake ni kwamba wale vijana walikuwa hawana usumbufu ama stori zenu, stori za hao vijana zilikuwaje kabla hawajanyongwa? Mlikuwa mnawajuaje?
Hao vijana wanaitwa makuluna.
Okay.
Kuluna ni kama nyie wa Tanzania mnavyowaita vibaka pale, naeleweka au vijana ambao wameshindikana, wametoka mahome kwao, wameishi mitaani, wakikuona na pochi zako wanaichukua kwa nguvu, wanakukaba, unaelewa? Sasa stori za hao vibaka au wakuluna Kinshasa ni zaidi, zinatisha zaidi ya tunavyozania, hata na zaidi ya unavyonielewa. Kwa hiyo huyo waziri Constant Mutamba ndo huyo waziri ndo mwenyeji maamuzi mzee huyo, unanielewa? Ameweka katiba, ameweka oda ambayo inaruhusu kijana atakayeshikwa kikaba anyongwe, pengine na makesi zingine tofauti ambazo sisi hatuzijui, maanake ni maamuzi yake, unanielewa? Ndiyo Goma ina vibaka, lakini sio za level ya au vibaka wa Kinshasa.
Okay.
Maana huku kesi zinazoweka watu gerezani ni maajali. Unafanya ajali barabarani wanakufunga, hauenezi vikaratasi vyako havijaenea ili utembeze bodaboda wanakufunga. Huku kuna zile haki za kiraia. Mwebana mwizi mnamuua nyinyi wenyewe huku sio sheria inayoruhusu, lakini ndio hivyo huku tunafanya.
Okay. Sasa kama ni vibaka tu, maana yake wanaiba mali. Kwa nini wanafikia mpaka kuuawa? Walikuwa wanaua watu? Au mnaposema ubaya mnamaanisha walikuwa wanafanya ubaya gani vibaka?
Walikuwa wanaua watu. Maana wao sehemu ambazo wapo hata polisi kupita ni ngumu, unanielewa? Ni sehemu ambazo unaelewa hii sehemu ni sehemu mbaya, maanake wao hao jamaa ambapo mahali ambapo wapo wakichukia hata mtoto wako au wakitamani msika wako mtoto wako wa kike, wanajielewa kuwa wana haki ya kuja kumchukua na watende wanavyotaka.
Lakini kwa sababu ya Kongo na tunavyoisikia, huenda haya ni matokeo ya maisha yanayoendelea Kongo, ugumu wa maisha. Unadhani ilikuwa ni sawa kuwanyonga?
Nikisema kweli nilikuwa namaanisha hivi, ndio ninavyosema hata sisi wenyeji nchi hii hatuielewi. Kwa nini Kongo ina ile tatizo moja, wanaweka dawa ambapo hakuna magonjwa, unanielewa, ili wapindishe magonjwa yenyewe. Pahali ya tiba wanakuja kuweka dawa ya kuua, sijui maanake tukisema kama nikijibu nikuwe direct, sidhani kibinafsi sidhani kama kunyonga hao wajamaa, kunyonga wale vijana ndio ilikuwa suluhisho. Kuna technique nyingi kama hapa kuna wazazi ambao wananielewa, wazazi ama watu wakubwa. Kuna technique nyingi za kumfunza mtoto ambaye ameshindikana, mtoto ambaye anaanza enda kinyume na familia. Sio eti umfukuze, sio eti wewe mzazi useme huyu tena sio mtoto wangu, eti umuue, wakati wewe ndiye umemzaa.
Mm. Yeah.
Hapo ndo kwenye Kongo inashindwa.
Okay.
Kongo ikishindwa inaleta maamuzi ambayo inaua, maamuzi ya kuua pale ya kuokoa. Maana wale vijana kulikuwa namna nyingi za kuwaokoa. Mfano mimi, wanaweza wakawafunza, wanawapa watu ambao wamesoma psikolojia, wanawabadilisha, wawape hicho kifungo ambacho kinawaruhusu kufuata maelekezo, mashauri, wawabadilishe akili zao, wawaonyeshe maisha ni nini, na ikiwezekana waweke jeshini, basi wawaambie nyie ngizi muna nguvu, ngizi muna zile roho za kuua, mwende muue maadui, mwende saidia nchi yenu. Wawabadilishe, waonyeshe kuwa ukigombania nchi yako utapata heshima, utapata pesa, utakuwa huru.
Oh yeah.
Unanielewa?
Na make sense.
Ndio hivyo. Sasa kunaenda kuwa zile tatizo, unanielewa, kunakuwa watu ambao wanabadili mwenendo zao na wanaleta mabadiliko ambao sio sahihi.
Okay. Okay. Nimekuelewa sasa, nimepata at least mtazamo wa Kongo kuhusiana na hicho kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu ni story ambayo imetrend sana Twitter. Wale vijana wengine wanaonekana wanalia. Yule waziri, kuna watu wanamuona kama ni jasiri ama ni shujaa ambaye ameamua kutumia mkono wa chuma kuinyoosha Kongo na vitu vingine. So turudi kwenye kitovu cha matatizo ya Kongo ambayo ndio ulipo sasa hivi.
Ndio.
M23 umeniambia ni kama wanaanza kupata nafasi ya kusonga mbele, na mara ya mwisho tulisema kama wazalendo walikuwa wamewakaba jeshi la nchi pamoja na wale jeshi la Russia. Urusi wameondoa majeshi yao ama nini kimetokea? Jamaa wanaanza kupata nguvu.
Acha nibadilishe sehemu ili nishushe sauti. Hizi ni habari za nchi.
Ni kweli. Okay.
Nisije nikafungwa, nisije nikafungwa. Yeah. Hapo Mungu anisaidie sauti yangu iwe chini, maana natural sauti yangu inakuwaka juu, nitaeleweka.
Okay, nakusikia vizuri sana.
Maana hata niongei nikijitahidi nasikiaga tu sauti imepanda. Sawa. Unajua siku zinavyoenda tunazidi kuelewa vitu ambavyo tulikuwa hatujui. Unanielewa? Ni kwamba leo naweza nikajua Grayson anatumika madini.com, kisha kesho napata mtu ananiambia Grayson sio madini.com tu, anatumika hata Eastafrica radio. Unanielewa? Ndio hivyo hii vita ilivyo. Wacha nijieleweshe vizuri ili nieleweke. Mwanzo tulijua kuwa hii vita inapigana na watu wazalendo, jeshi ya nchi na Warusia, si ndio hivyo? Lakini nyuma tumekuja elewa tetezi ni kwamba wale wazungu ambao tunaona sio wazungu hata Warusia,
Okay.
unanielewa? Tumekuja elewa kwamba sasa mimi Kifaransa ndio kuna nchi wanaita Rumania, kama Rumania, kama mnaita Rumania,
Hey. Romania naifahamu.
voila, unaelewa, sisi tunaitaka Kifaransa Rumani. Tumekuja kugundua kuwa jeshi hilo sio wa Rusia, ni wa Rumania, maana tumeelewa kwamba Kongo haina uhusiano na Rusia. Ndio hivyo tumeelewa nyuma, wakati mwanzoni tulijua ni Warusi ambao wanagombana,
Okay. Stori ya Romania imekujaje? Mmejuaje ni wa Romania?
na sisi hatujui hayo. Hapo sina hata jibu, tumeelewa tu hivyo, tumegundua kuwa Kongo hairuhusiani na Rusia sisi tulivyokuwa tukizani.
Okay.
Kama utanielewa, unaona hapa duniani hakuna siri, maana ni nchi yetu, tunasikia tetezi na ikitokea sehemu sahihi, maana tuna watu ambao tunadhania huyu akipana information itakuwa ya kweli, maana iko ndani, unaelewa. Wale wajeshi wale wazungu Unanielewa? Wale wazungu hawa hawaweki bendera zao kwenye vazi zao, unanielewa? Sasa tulikuwa mtu yoyote alikuwa akiwaona naona wazungu, hatujui wanatokea nchi gani, na nchi za kizungu ni nchi nyingi. Kwa hiyo kukatokea mtu jamaa fulani pengine, maana hii nchi yetu hata kule juu utakutana hata waziri anarupuka, kisha nyuma anaokea jutia, nilisema nini? No.
Okay.
Kongo. Ah, vie mzee, hii ndo Kongo, ndo Kongo hii nchi yetu.
Okay, nataka kujua mlijuaje ni Waromania? Ni mtu amesema nyuma kwamba hawa ni Waromania kwa sababu kuna sometimes kuna haya majeshi yanaitwa mercenaries, mamluki ambao wananunuliwa kutoka popote. Hata Uganda wamewahi kuchukuliwa hapa, wanajeshi wa Uganda wakaenda kutuliza ghasia Iraq, wakaenda kupambana na Waarabu ambao walikuwa wanavamia ubalozi wa Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo huenda wamechukuliwa hao Romania. Nataka kujua background ya nyinyi, mmejuaje kwamba hawa sio Warusi?
Kwa hiyo nilisema hivi mwanzoni, mpaka hapa sina uhakika kama ni watu wa Rumania, nieleweke vizuri, lakini tetezi mambo yanavyosemwa, maana mpaka leo government haijawahi kusema au wazungu mnaowaona ni watu fulani, unanielewa?
Okay.
Si tuliona wazungu tu, wazungu wananchi wanakuja mjini, wanatembea na jeshi letu, wanashirikiana, tupo nao fresh, hawanyanyasi, wako poa.
Yeah.
Hatujui wametokea sehemu fulani, unanielewa? Ndo government yetu pahali ya kusema hatujui tutatafuta, wao wanasemaka tu. Unaweza ukajikuta mbele ya waziri na muuliza, sasa mzee, hao wazungu tunaowaona ni watu gani? Atakwambia hata ni wa China. Ili ile swali iishi. Kisha nyuma ndo mnakia gundua kuwa alidanganya.
Okay.
Ndio hivyo nchi yetu ilivyo. Kwa hiyo hata sisi wenyewe hatujua wazungu wametokea wapi, lakini tetezi zinavyokuwa, baadhi ya watu wanasema kuwa ni jeshi la Rumani ambao liko Kongo. Ndio hivyo watu wanavyosema, lakini hatuna uhakika mpaka sasa wao hao wazungu wanatokea wapi.
Okay. Nini kimefanya M23 wanapata nguvu sasa hivi?
Mzee.
Wazalendo dawa zimeisha. Dawa hazizuii risasi tena kaka.
Mzee unajua hii nchi mzee, sisi tunaishi kwa neema ya Mungu. Ni Mungu tu.
Sure.
Ni neema ya Mungu. Unaona mwanzoni vita zilivyoanza kabisa, sio tetezi, wazalendo walikuwa na dawa. Unanielewa? Lakini leo hakuna zile habari za dawa, zinakuwa kama zimezimia, haziongeleki tena. Maana wazalendo wanakufa, wanakimbia na wana win nao, wanashinda. Wamekuwa watu wa kawaida, wamekuwa watu ambao wamejitolea tu. Kwa hiyo zile habari za dawa sijui nini hatuzisikii tena, hazipo. Maana nao wanakufa leo, wamekufa wengi hata
Au mzee kafa, babu aliyekuwa anatengeneza dawa kafa.
hapana.
Sababu tuliambia mliona kabisa zinatumika, zinafanya kazi hizo dawa.
Unaona kulifika wakati, maana kumepita siku nyingi Grayson hatuongei, lakini kuna mkubwa mmoja wa wazalendo ambao alikuwa akiwapa dawa, naye kuna sehemu fulani, kuna siku ambazo zimepita tulisikia ameuawa naye vitani.
Okay.
Unanielewa? Maana wazalendo ni watu wengi, nieleweke hapa, naomba mnielewe vizuri.
Ya, ulituambia.
Wazalendo ni kundi nyingi za watu, kundi nyingi zaidi hata ya 100. Ndio watu wawili ama watatu wanafahamika kuwa wakubwa wa wazalendo, maana wanaitwa wakubwa maana wao ndio wanaongea na government kama collaboration. Lakini kiuzalendo, acha nieleweke, ni kama mimi mfano Mwafrika namuona polisi anaelewa anapita, polisi ambaye amelewa na mkaba, anachukua hiyo silaha, unanielewa? Mimi naenda naona wazalendo, huyu mzee namjua ni mzalendo, namwambia mzee, niko na silaha yangu na mimi nataka nijiunge.
Unanielewa? Wale kama nimeangua kwenye kundi ambao hawana dawa, ndachukua silaha na ndaenda vitani, lakini wao hawana dawa, ni watu ambao walijisahau. Niseme ni kujisahau kimimi, maana wapo wengi ambao wapo ndani ya hii vita kama wazalendo, lakini naelewa kiundani kwamba ni watu ambao hawajijui. Maana mtu mwenye akili zake timamu, wazalendo wanavyoenda hawezi vrema, hawezi kiukweli ujiweke na ujiite mzalendo wanavyoenda, nasema vizuri, wanavyoenda walivyo. Kwa hiyo mi nikianguka kwenye hiyo kundi, vita itakapokuwa na mimi ndaingia vitani, nikiwa na bahati nitapona, lakini wakinishuti nitakufa. Maana nilienda sababu nina silaha, sababu naenda gombana, lakini sikuenda nilivyotakiwa kwenda. Sijui kama naeleweka.
Ya, kwa hiyo kuna issue za masharti kama ulivyosema na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sio wazalendo kukosa dawa.
Kwa
Ni nini kinafanya M23 sasa hivi imekuwa kubwa mpaka mnaanza kutishika kuona okay, something is wrong?
kiundani sasa, hapa naingia kiundani. Ingekuwa heri ni sababu tu najiamini, maana mtu anakufa siku yake, lakini ingekuwa heri hapa mi ningevita hata sura yangu, maana ni siri ambazo nilizisikia za ndani. Kwa
Okay.
hii vita, sio
Lakini una uhakika ni salama wewe kuiongea, si ndio? Uko comfortable kuongea hapa?
nikisema kama ndaeleweka.
Okay.
Mina ile namna ile ingine ya kujiamini na najua kuwa ukweli ni ukweli tu, nikifa ni sawa. Ndo hivyo navyoishi, hata mazingira yangu wananijua mi kibaya naongeaka.
Okay.
Sijawahi vumilia nione polisi akichukua mali ya mtu. Kama nina uwezo naendaka pale, mzee hautaweba hiki kitu. Ndo hivyo navyoishi mimi.
Ah, wow. Wow.
Ndo hivyo sasa. Siri ya hii vita ni nini? Hii vita sio vita. Kuna jeshi mmoja ambaye aliniambia kama Kongo haikai wasaini na M23, hii vita haitaisha. Hata watoto zetu wataishi, watoto wa watoto zetu, vizazi vinavyokuja, hata 100 wataishi vita Kongo.
Huyu ni mwanajeshi anakuambia ambaye anapigana nao.
Mwanajeshi ambaye alikuwa vitani. Nilichukua muda nimuulize kwa nini, akalia,
Okay.
akalia, akanijibu hivi: M23 itatoka Kongo bila vita na itaingia Kongo bila vita.
That's deep.
Unielewe hii vita, nimeelewa kuwa hii vita mnarushwa sana, mna pesa. Nieleweke vizuri, pesa mnamna gani? Mwafrika, mimi ni kiongozi wa government, unielewe hapa. Wananipa watu 20, mimi ni waongozi huko vitani kwenye tactic, maana jeshi ni kazi ya oda, wanahitaji kujisoumettre mu Kiswahili, inaomba ufate oda, mkuu amesema.
Amri, inaitwa amri.
Amri, wala ndio Kiswahili ni kazi ya amri. Wakakwambia usipige, usipige, wakasema piga, unapiga. Sasa wale watu wangu 20 mimi naambia wakuu, nyinyi mpite hivi, wengine 10 mpite hivi. Wale wa 10 ambao wameenda na mimi kiongozi na wawapa pesa huku, kati yenu inakuwa moral, naeleweka moral ndo nini, na waweka ndani kitu moja hivi kuelewesha, kati yenu nani ana njaa, kati yenu nani anaweza akachukia mama yake awine, kati yenu nani anafurahia mazingira anayoishi, unanielewa? Sasa jeshi langu nyinyi mna njaa, hizi ni pesa, unielewe, hizi ni pesa na pesa hizi ni kwa ajili yenu, hakuna. Kwa hiyo sijui nieleweke Kiswahili kitanishinda, lakini
Nakuelewa vizuri sana, nakuelewa.
inakuwa idea moja, unielewe kwamba Grayson, wewe kumdanganya mtoto wa miaka 5 unaweza, haiko kazi. Wale viongozi wanaingia ndani ya vichwa wale majeshi wa chini wanawatia ndani idea moja ya kuonyesha kuwa wana njaa, na kama huko hapa ni njaa, hawezi ukachukia nyumbani kwenu wawine, unaelewa? Ukifa leo utakuwa umefia mama yako, utakuwa umefia jiulize wewe ufe kisha mama yako apate milioni, unaonaje? Mawazo ya hivyo. Wanawapa pesa wale wa 10, wanawazungusha waue wale wa 10 ambao walikuwa nao.
Wait, wait. Kwa hiyo kuna usaliti ndani ya jeshi, ndio unachojaribu kusema
Wala pale, umenielewa? Ndio hivyo,
kwamba kamanda mwenyewe anaweza akapewa watu 20 alafu akagawa 10 na 10 akawaonga 10 wakawaua hao wenzao. Kwa hiyo automatic inatokea kwamba M23 wanarahisishiwa kazi.
ndio hivyo, wanarahisishiwa kazi pale.
Nani anawaonga?
Nimeeleweka,
Nani anawaonga makamanda ambao ni wa Kongo?
nielewe sasa. Nchi yetu hii Kongo ni nchi ambayo dunia nzima wameshaelewa ugumu wetu, niseme faiblesse.
Nitakuelewa.
Faiblesse.
Ukielezea zaidi nitakuelewa. Najua ni Kifaransa, sisi tunaongea uzuri unaongea Kiswahili, sisi ni Mwingereza, nyewe Mfaransa.
French. Niseme
Kwa hiyo wakoloni wanatuvuruga hapa. Ukiona hivi ni wakoloni wanatuvuruga.
unaelewa, dunia yote imeshaelewa sehemu ambao tukipigwa tunaumia, unanielewa? Na wamejua mkongomani ukija na pesa mbele ya mtu wa Kongo utamuweza. Ukija na pesa mbele ya mkongomani. Lakini mimi hapana Grayson. Hujui sababu nilijiita Mwafrika. Mimi ni Mwafrika, mimi sio Mkongomani. Nasemaga hivi.
Oh yeah.
Ndo maana hiyo jina langu. Mimi sio Mkongomani, mimi niko Mwafrika. Wewe una damu yangu, tuko wamoja na wewe Grayson.
Exactly mzee.
Ndo hivyo. Unaona, wameelewa kuwa Mkongomani ukimpa pesa anaweza akaua hata mama yake. Unanielewa? Kwa hiyo kwenye hii vita M23 ina wale watu ndani ya government, unanielewa, ambao wanawapa pesa ili wapane cha kupana.
Okay. Ndani ya serikali ya Kongo. Nilidhani nitaisikia Rwanda ikitajwa hapo, sababu ndo story ninazoziona Rais Kagame anamuita nani idiot. Kuna vitu vinaendelea.
Mzee, unaona tukuwe naweka kila kitu wazi, na ndo hivyo nasemaga mi nitakufa mbio. Unaona hapa saa hizi naongea, majirani wangu, watu wangu ambao wananijua wananishauri nitafute namna nitoke Goma
Okay.
saizi. Kwa nini nitoke Goma? Maana wanajua M23 ikiingia, asilimia nyingi iko zaidi, mi naweza nikafa.
Iepushiwe mbali hilo.
Nasema hivyo kwa nini mzee? Mi kweli nasemaga kweli, hata itauma vipi,
Nakuelewa.
siwezi vumilia nione eti sababu tumechukuliwa au M23 imeongoza ndo nione vita ni nyamanzi, nitasema tuna uawa. Ndo hivyo nakuaga, ni damu yangu niseme, unaelewa? Sasa watu wanavyostaki Rwanda, mimi siwapagi sheria kwa namna wanavyoishtaki. M23 ni Rwanda, ni ukweli,
Okay.
lakini hii vita sio Rwanda, ni Congo. Sijui kama naeleweka.
Okay. Okay.
Naeleweka vipi? Twende hivi. Unaona juzi no, si ni siku ya nne, siku ya kwanza Monday,
Yeah.
Minova ilichukuliwa. Kuna sehemu moja inaitwa Minova, haikukua hata kati ya ndoto, hatukukuwa hata naota kuwa Minova inaweza ikachukuliwa.
Okay.
Unielewe, Minova ilichukuliwaje? Ni kuna, unaona rais ambaye alitangulia Tshilombo, Kabila, Joseph Kabila. Joseph Kabila, kuna hiyo vita ya Kongo ambayo ilikuwa mwaka 2009, 2008 na 7, kisha 2009 wakachukua mikataba RCD, viongozi wa RCD wanaingia kwenye government, ndio hivyo.
Naikumbuka.
Kisha kulikuwa wakati Kabila yeye alisema sitaki mchezo, wale viongozi wote akawafunga. Kila ambaye alikuwa kiongozi wa RCD alifungwa akatiliwa jela.
Okay.
Unanielewa? Miaka 10 baadaye, kama 10 ama 9 hivi, sikumbuki vizuri, Tshilombo alipoingia kwenye madaraka, kuna kitu wanaita Kifaransa grâce présidentielle. Grâce ndo neema,
Nani msamaha wa rais huku tunaita.
voilà. Unaona wale watu wote ambao walifungwa kwenye mamlaka iliyopita, Tshilombo akawaweka wazi, mwende mko huru.
Unazungumzia Tshilombo, unazungumzia Felix Tshisekedi.
Felix rais wetu
Okay.
mzee huyu Mungu anamuona.
Lakini si alikuwa ni nani? Si unajua Felix ni mtoto wa mwanaharakati wa zamani, kwa hiyo alivyorudi ilionekana kwamba mzee ambaye alinyimwa na kina Mobutu uongozi, sasa mtoto wake amerudi, mambo sasa yatakuwa vizuri, Kongo itanyooka nini. Sasa hivi tena mnasema okay, so akawaachia.
Grayson,
Naam,
wewe unaweza ukapatia maskini ailinde benki,
swali zuri.
eh? Umpatie maskini mtu ambaye anakosa chakula ailinde benki pesa,
Okay.
unanielewa?
Na make sense.
Felix sio baba yake. Watu tulimuelewa kuwa baba yake, maana alikuja hivyo, huu ni mtoto wa nani? Oh, mnaona Magufuli amekufa, huu ni mwanaye. Baba anazaa mtoto, mtoto ni baba. Ndio hivyo alikuja. Lakini tulivyomjua mzee na mwanaye, hawapo wamoja.
Okay, sawa. Twende kwenye kwa nini alivyowaruhusu, alivyowaachia, nini kilitokea, imeathiri nini?
Alipowaachia sasa, unanielewa? Ni wale ndio wako unachukua mwingine leo kwa ngambo ya M23, watu ambao walikuwa viongozi wakuu kwenye jeshi ya government,
Oh, nimeelewa.
unanielewa? Ni watu ambao wanajua mingini fresh.
Yeah.
Ni kama wewe Grayson ukuwe adui leo, ujifanye adui wa Tanzania, wapi haujui, utajua madini.com East Africa. Hii sekta ni sekta ya director, hii ni sekta ya vyombo, hii ni sekta unajua ndani fresh.
Kwa hiyo ndo ule usaliti ambao uliuelezea ni kwa sababu kuna watu ambao waliruhusiwa wanatoka ndani ya jeshi ambao sasa hivi wamejiunga na upande wa M23.
Usaliti ndio hivyo vilivyo. Kuna mtu ukienda ukisoma, kuna mtu anaitwa Corneille Nangaa.
Corneille Nangaa.
Corneille Nangaa alikuwa kiongozi wa tume huru la uchaguzi. Alikuwa mtu wa juu sana nchini. Leo yeye ndo kichwa, ni kati ya vichwa vya M23.
Okay.
Anawindwa, wameweka hata bei kwa ajili ya kichwa chake, mtu atakayemtoa hatujui atalipwa nini.
Nimeelewa sana ile kauli yako ya kwamba M23 ni Rwanda, lakini kinachoendelea okay, nimekuelewa sana.
Unanielewa?
Nimekuelewa sana.
Hii vita sio Rwanda, hii vita ni pesa. Manake Wakongomani, hiyo kiu ya pesa, hiyo kiu ya pesa ya Wakongomani itatuma tuuzishe hata Mungu, tutamtoa hata Mungu kafara one day. Ndio hivyo nasemaga, maana Mkongomani ni kwamba anasahau damu yake, anaona zile faida zake za kibinafsi. Wanakuletea $100, unamuua Grayson, aukumbuki kuwa Grayson ndio anakulisha, ukumbuki kuwa Grayson ni damu yako. Ndio hivyo Kongo ilivyo, na ndo changamoto tulio nao kwenye hii vita. Sasa ni vipi, unanielewa? Hii vita inavyoenda ni vipi? Kunafika sehemu majeshi wanakuwa juu ya mlima, mfano wanaona huko bondeni ndipo mahali M23 ilipo, unanielewa? Wana bomu moja ambao wakiangusha pale M23 wote wanaisha. Mnajiandaa, mnajiweka fresh, mnataka piga, viongozi wanasema msipige, turudie nyuma, unanielewa?
Kuna zile sehemu ambazo M23 imechukua ambapo government ilikuwepo, wakaambiwa mtoke leo, kisha kesho M23 imepafika.
Okay. Kwa hiyo sio kwamba maeneo yote yanachukuliwa kwa mapambano, sehemu nyingine ni usaliti, jeshi linaondoka.
Hapana kabisa, sio eneo zote zinazochukuliwa kwa mapambano.
Okay, sasa kwa mantikio maana yake ni kwamba M23 wenyewe watakuwa wamebadilisha hata lengo. Wakishinda, maana yake ndani ya M23 kuna viongozi ambao huenda wanataka kuitawala Kongo nzima, si ndio? Na sio tena eneo tu kama tulivyokuwa tunadhani mwanzo la Kivu ya Kaskazini.
Mambo yalivyo ni kwamba unaona Kivu nzima, nikiongelea Kivu naongelea Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini na Ituri. Ndizo sehemu ambazo zinalisha, niseme zinalisha dunia kwenye minere, madini yalivyo, mali ilivyo kwenye huu udongo, unanielewa?
Madini. Yeah.
Na ndo zile sehemu ambazo M23 imeenda ikizunguka, maana saizi Kivu nzima, niseme Kivu ya Kaskazini nzima, sehemu ambayo M23 wapo ni hapa Goma tu, wametuzunguka. Kuna picha moja nitakutumia nikuonyeshe sehemu zote ambazo M23 imekaa, ni Goma tu ndipo hakuna M23.
Okay.
Unanielewa?
Kwa hiyo Goma ndio hapo ulipo.
Ndio hapo ni
Kwa hiyo soon wanaweza wakaichukua. Wanaweza wakaichukua muda sio mrefu hiyo Goma.
Ni saa tu, saa ni saa, maana kuna sehemu anaita
Sauti imepotea tena. Bado. Kuna sehemu sijui umegusa. Sauti imepotea, imeenda, yaani unasikika kwa mbali ghafla. Bado
subiri subiri
hapo hapo sawa, hapo sawa.
hapo fresh, sawa. Kuna sehemu anaita Nzulo. Nzulo ni karibu, ni pembezoni na maji, bahari, unanielewa? Kisha hiyo bahari ukiivuka, unaweza ukapavuka hata kwa kuogelea, ni fasi kama kwa hata kilomita moja haienei, unanielewa?
Okay.
Ukivuka hiyo maji M23 iko pale, wanaonana hivi, unanielewa? Ndio tunavyosema kama M23 leo haiko Goma, ni wao ndio hawapendi, ni hao, sio sisi.
Oh, wow. Na juzi niliongea na Afande Sele. Kuna siku Afande Sele aliongea kauli moja hivi kwamba unashangaa mwasi ambaye yuko Kongo amevaa bukta imechanika matakoni, lakini ana bunduki mpya kutoka Marekani ambayo ya mwaka huu, yani ya mwaka huu au mwaka jana bunduki. Ni uhalisia ambao unauona huko Kongo. Hiyo kauli ya Afande Sele unaweza ukasemaje kwamba kuna mtu anapushi huu mchongo?
Hivi ndo mambo yalivyo. Wakati tunaona maiti ama wanachukua mateka wa M23, tunakuta ndani wazungu, unanielewa?
Okay.
Wafaransa wako kati yao, Wafaransa masniper Wafaransa wanaongea Kifaransa tu, wako kati ya M23 kabisa. Hao hiyo unahakikisha ni ukweli.
Okay.
Sana sana masniper wa M23 wanaoshikwa sana sana ni Wafaransa, wanaongea Kifaransa, wazungu. Mzee, tuelewe kitu kimoja Grayson, hata iwe support inatoka wapi, twende hivyo, si ndio? Zile silaha zinapita wapi?
Oh, yeah.
Zinapita wapi ili zifike maporini? Ni hapa tu kwenye njia tunaona magari zinaenda zinarudi, hatujui zinabeba nini. Nchi yetu haisakaki, haiwezi fika wakati tuseme tunafanya msako. Kwa hiyo kiundani sisi tunafika wakati ya kuelewa anayeuza Kongo iko ndani ya Kongo,
Nakuelewa.
unanielewa? Tuseme hivi Grayson, kuna siku nilikuwa na mpango wa kwenda ona mechi na jeshi mmoja, unielewe? Tukafika, unajua ba
Yeah.
tunafika ba nani, watu wa security ya ba wanakataa tuingie, naeleweka?
Okay.
Wanaambia jeshi silaha ingii humu ndani. Tukisema tunafanyaje ili tuone hii mechi? Tukarudi kwangu nikaweka silaha mwangu, tukaenda na mechi.
Unamaanisha nini?
Kuelewesha nini? Hapa Kongo unaweza ukawa na adui mwako na hakuna atakayejua. Unanielewa? Kwa hiyo watu wanaofanya siasa, M23 ipate pesa, ipate vyakula, ipate masilaha, ni watu wanaishi tu hapa, wako hapa ndani tu, unanielewa?
Okay.
Tunaona watu mchana, lakini vingine vitu vinafanyika usiku hatujui, na kila mtu ndani mwake ndo anajua amevalia nini.
Okay, kwa kumalizia huo usaliti ambao upo ndani ya jeshi, watu ambao wapo ndani M23 lengo lake sasa hivi ni nini? Imekuwepo muda mrefu sana inakufa inarudi, inataka Goma tu kwamba iendelee kuchukua hayo madini na maisha yaendelee kubaki hivyo hivyo, ama unaiona wanataka kuchukua utawala wa Felix?
Kiukweli navyojua kwamba maana siku M23 hivi nijue wanataka nini, siwezi jua wanatarajia ama wanatamani nini, lakini nachojua vita kwanza ilivyo, watu wanagombana vita, maana kuna kitu wanakitafuta, kuna kitu ambacho wanatamani wakipate.
Sema nini? Wanasema ni nini wanataka?
Sauti yangu inatoka.
Kwa nini wanapigana?
Mzee, unaona nchi, kila vita, kila kitu kinapotokelea kunakuwa zile faida ambazo mtu anaziwinda. Itakuwa M23 inagombania wapate nao sehemu yao fulani kwenye mali inayotoka Kongo. Maana nina zile video, unajua drone? Unajua drone?
Yeah, zile ambazo zina kamera, zina ndege zinazoruka bila rubani.
Freshi. Unaona? Nina ile video ya drone moja wameweka ndani madini, wanaweka ndani madini nani? Ndo madini niseme, eh? Wanaweka ndani ya drone kisha wanapandisha, nyinyi mtazani ni kamera, kumbe kuna vitu imebeba, hatujui ile video ilikuwa inaendea wapi, unaelewa? Kwa hiyo ni kwa itakuwa ni sehemu fulani ambazo M23 na winda ipate kwa zile sehemu ambazo zinatoka Kongo, na wakizipata wataenda. Ndio hivyo mimi nilivyoelewa, hii vita itaisha kwa risasi. Maana M23 hawaishi, wako na support kubwa, hawaishi, hawako naisha.
I say. Kwa hiyo inazidi kuthibitisha kile ambacho tunasema kwamba neema ya Kongo ndio laana ya Kongo.
Kabisa ni kweli. Sisi hii vita bila nchi kuruhusu kusema iishe, yaishe, haya mambo yaishe. Maana mzee, unaona pesa kwa mkongomani ni sumu. Kuna zile pesa ambazo zilitolewa, unielewe. Unajua ndasema Kifaransa ili unielewe. Unajua détournement, kudétourner.
Oh, détourner ni nini maana yake?
Wacha nieleweshe vizuri.
Ielezee zaidi.
Niseme watu wanakupa pesa za project fulani, kisha unaziiba zile pesa, zinapotea tu. Wanasema Grayson alikula pesa za kujenga madini.com.
Ah, ufisadi. Tunaita ufisadi huku kwetu.
Ndio ufisadi kwa Kiswahili. Sasa ujiulize, pesa za kufanya project ya kumaliza ufisadi nazo zilifisadiwa.
Meneja Mwafrika unawasingizia sasa Kongo.
Kwa nini mzee? Ni kiukweli ndo watu hawajawahi nielewa. Mimi nasemaga ukweli, pesa zinafisadiwa za kumaliza ufisadi.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo kwa kumalizia, meneja Mwafrika, kila tukiongea huwa tunaangalia conclusion ya Kongo na hii vita inavyobadilika kila siku tunashindwa. Tupigeni magoti kusali ama tumpelekee mganga kuku na udi ama tumuulize Masii mbona haurudi? Ni nini solution?
Kimimi hii vita tunao jeshi kubwa na yenye nguvu ya kugombana hii vita. Unanielewa? Maana jeshi wanakuambia ninavyoona M23 sio nguvu, hawana nguvu.
Na by the way, Tanzania ilikujaga hapo faster tukawaondoa.
Unaelewa?
Unakumbuka ile operation?
Si ndo hivyo ilivyo, hata twende hivyo.
Faster tu wakamalizika.
Unaelewa, Tanzania tumegombana nao sana, imetusaidia sana, lakini ni kwamba nao pengine wamechoka, wameshaelewa, hatuwaoni sana sana tulivyokuwa tukiona Tanzania,
Mm. Sure.
unanielewa?
Na vijana wetu wamefia huko wengi sana by the way, makomando wetu.
Kwa hiyo ndio wengi wengi sana, na kiukweli leo hatuoni tena Tanzania sana, itakuwa wameshaelewa mchezo ulivyo, itakuwa kabisa sio ngizi tulivyokuwa tukiona sana, maana navyojua ni kwamba vita mkishindwa wanawaletea watu wengine.
Mm.
Sasa kama watu wa Tanzania hawaji tena, kuna ingine mchezo imechezeka ambao wameelewa mpaka wamesema hatuweki watoto wetu tena huku, wasife bure. Hiyo ni kufa bure.
Mm.
Wengine wako wakufa kwenye mchezo unaochezewa na mtu ambaye anakaa nyumbani kwake.
Definitely. Kwa hiyo kuna I say nimekuelewa sana. I say ndiye Mwafrika bana, shukrani sana kwa muda ulio na kwanza kabisa nikupongeze kwa ujasiri ambao uko nao kwamba ni watu wachache sana wana uwezo wa kuongea kile wanachojisikia bila kujali situation walipo. Na nikutakie maisha marefu kaka, uweze kushuhudia watoto wako na vizazi vyako vikiwa vinaiona Kongo yenye amani. Labda wazungu wakitosheka, wakishapata madini, wakatengeneza masimu na mavifaa wanaotaka, watatuachia nani uzungu amani yetu.
Hawatatosheka, hawatatosheka.
Noma sana. Aisee, wasalimie sana huko Kongo bro, na lolote ambalo labda kama kuna mtu anakuona kwenye jumuiya za kimataifa zinakusikiliza zinakutazama sasa hivi, ni ujumbe gani ungeweza kuiambia dunia wewe kama mtu wa Kongo na mtu ambaye ni mwanaharakati wa kijamii wa hicho kinachoendelea?
Mi neno ambayo ningesema, anayeua Kongo awe na huruma ya damu kwanza, aelewe kwamba sisi wote ni watu na one day tutakufa, tuwe na mali, tuwe maskini, tuwe vipi, tutakufa. Maana anayekumbuka kwamba one day atakufa anakuwa na huruma ya mtu, anaelewa kwamba mtu hawezi akafa siku ambayo haiyakuwa ambayo Mungu hajaruhusu. Watuhurumie, watuelewe, hii mali sio sisi tulioitia, ni Mungu. Sisi wenyeji kwamba sisi kwanza, sisi wenyewe hatuli hiyo mali. Wapeleke siasa zao wanavyozipeleka, lakini sisi tusiumie kwa mambo ambayo hatujui, maana sisi tunakufa ni kufa. Sisi tuko ma innocent, sisi wakaaji. Wavale suti zao, wachukue gari zao na ndege zao, waitane, wakae. Wakisema wanapana Goma, sisi hatuna problem, hatuna shida, wachukue watakavyochukua, lakini sisi wasituue.
Wow.
Ndio hiyo.
Ase, ujumbe wako umefika vizuri sana na by the way, nilikuwa nataka kusahau hili. Wewe pia una harakati za mziki. Tukisikia hivi unaweza ukahisi Kongo mambo hayaendelee, maisha yanaendelea, unafanya biashara zako, mziki. Harakati zako za mziki ile zilikuwaje? Ulikuwa mpaka na tamasha mlikuwa mnaliandaa lile, you know?
Tamasha ilipita fresh, ilipita, ilikuwa tuliweza kabisa, tuliweza, tulishinda.
Oh yeah.
Mission tulifanikiwa niseme.
Okay. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea kiburudani Kongo.
Maisha mambo yako fresh, mambo yako fresh. Sasa kuna zile ukifuatilia kila kitu Kongo, kila kitu ndani mmewekwa rushwa. Utakuwa unaandaa tamasha yako, ukitokea mtu wa wivu anakuja analipa government, wanasema kutokana na usalama ulivyo mdogo, hii tamasha haitakuwa, maana itafika usiku. Najiuliza sasa, mimi tamasha langu limefungwa, mbona mabaa zitafunguliwa? Mbona makanisa zitaingia? Kwa hiyo kwangu ndo tu kutakuwa kumekuwa usalama mdogo. Unaelewa ni rushwa. Gavana alipewa kidogo sehemu yake, akakataa tamasha yako isipite.
Ase, poleni sana na niendelee kukutakia kila laheri na niendelee kukutakia uwe na moyo huo huo wa kutokata tamaa kwenye situation yoyote utakayokuwa mzee wangu.
Sisi tumeelewa. Sema nikumbushe kitu kimoja. Hii vita ni mbaya sehemu gani? Unaona sisi ambao tunafanya kazi leo hizi siku hakuna ambaye ananunua, hakuna anayenunua, maana usalama uko mdogo sana. Kila mtu anatarajia, anategemea kuwa tunaweza tukakimbia. Sasa tukikimbia na sina pesa kwangu itakuwa shida, ndo watu hawanunui tena kabisa, biashara haviendeki.
Okay.
Watu hawatoi tena pesa. Unaona, kama nilikuwa nikiuzisha dola 100 kusiku, hata dola dola 40 zinaanza kosekana, watu hawanunui tena, watu wanaanza weka pesa zao manyumbani.
Hivi mnatumia pesa ya Kongo eh?
Unasema
Mnatumia pesa ya Kongo au ni dola?
Tunatumia pesa ya Kongo, lakini kununua na kuuzisha tunatumia sana dollars, maana vitu kwenye soko kuu vinauzishwa kwenye dollars.
Kwa sababu ya kutokuwa imara kwenye hiyo ni pesa ya Kongo.
Ndiyo, ndo hivyo.
I say. Haya bana, say shukrani sana kwa muda wako bro, na tutaendelea kuwasiliana. Nimefurahi kwamba tumewasiliana tena baada ya kupotezana kwa muda.
Mzee, mi ndo nashukuru muda wote mkitamani information amnipigie tu, mimi nina zile information za kweli, sio kwamba ninafikiria au natoa mawazo ya kichwa changu.
Yeah.
Hapana, natoa zile information wakati inatakika niseme.
Basi utaendelea kuwa mwakilishi mzuri wa madini.com huko DRC, Kivu ya Kaskazini na Goma kiujumla, na asante sana bro.
Shukrani mzee, peace.
Hii ni Madini.com LivenaGee.